Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah, tayib.
Hujambo?
Jambo.
Sheikh, nadhani naweza kanisaidia kunijibia. Naam, Ramadhani. Tarehe 30 ya Ramadhani. Naam, katika hii tarehe 30 mwezi wa Ramadhani kuna sadaka ambayo inayotolewa, sijui inaitwa sadaka da
Sadaka inaitwa zakatul fitri.
Zakatul fitri. Naam, ni muda gani hiyo zakatul fitri inakubaliwa kama zakatul fitri, na ni muda gani hiyo zakatul fitri inakuwa kama inapokelewa kama sadaka ya kawaida?
Hiyo sadakatul fitri, wakati unaitoa kabla ya salatul Eid. Lakini ukiitoa baada ya salatul Eid inakuwa ni sadaka tu kama sadaka zingine.
Sadaka zingine. Naam, tuna Idi mbili katika nani ya Uislamu, katika dini ya Uislamu. Ni Idi gani ambayo tunafuturu kwanza ndio tunaenda kusali, na ni Idi gani ambayo tunaenda kusali ndio tunakuja kufuturu sasa?
Naam. Idi ambayo tunafuturu kabla ya swala ni idi ya baada ya saumu ya Ramadhani.
Kama mfano kesho.
Kama mfano ya kesho.
Yaani mtu analazimika
Ameshafuturu, anakwenda ameshamaliza kufuturu. Na idi ile idi ya Idi al-Udhiya, ile idi ya kuchinja, tunafuturu wa baada ya kusali.
Yaani unaenda kwanza kusali na njaa kisha ndio unarudi unakuja kula.
Ndio.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na ni ipi malengo ya kutoa zakatul fitri? Mtu anatoa zakatul fitri kwa nini?
Na malengo ni kwa ajili ya kwamba ile saumu yake ikubaliwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mtu anafunga, kuna wakati amekosea labda jambo fulani likawa limeziwia saumu yake kupaa moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile zakatul fitri inaipandisha ile saumu yake moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ni watu gani wanastahili kupokea hiyo zakatul fitri?
Ni watu ambao wanakuwa hawana uwezo wa kufanya na wao Idi, kufanya sikukuu ya Idi, kusherehekea kwa uwezo wao.
Yani kusherehekea
Mfano yani kuna watu ambao hana uwezo, hawezi kujihudumia, yani na yeye afurahi na wengine. Sasa huyo anapashwa apewe na yeye aende sikukuu na wengine asherehekee.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Wewe ni mshindi wa kwanza katika hii mtaa wa Sioni, yani soko ya Sioni, mwendeleo wa soko ya Sioni ambayo Rais TV Nurul Islam imekuandalia zawadi kubwa, na japo na kizana kutegemea na kujua kwa nini nimekuja pembeni yako kukuuliza. Na hii ni bahasha ambayo barakallahu fik, jazakallahu khaira. Kiongozi wa Rais TV Nurul Islam pia anakuongezea na zawadi yako pia hii imekukujia. Sijui unajisikiaje na mbona umefurahi sana?
Nafurahi sana kwa kuwa mmenipatia na mimi Idi na kesho na mimi nifurahie. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie kazi nzuri sana mnayoifanya. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki na wapatie nguvu muweze kuifikisha ambapo panastahili inshallah.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Na kuna wafadhili ambao huwa mara nyingi wanatusukuma sukuma nao kikazi hivi pia kutuongezea vyuma na kutufanya sisi tufikie katika mta mzima, kuwathaminisha wale ambao wanajiona wako nyuma sana kimaisha na kiakili na kidini yao, lakini tunawathaminisha kuwapeleka katika mtandao wa kijamii, wanaelewesha wale ambao hawana nguvu za kuzielewesha. Unawaambiaje wale ambao walitusukuma hivi?
Naam, nawaombea na kwamba nawaambia kwamba wazidishe juhudi hii kwa sababu italeta mafanikio makubwa katika nchi yetu hii.
Ndio.
Na pia nawaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie khairi nyingi duniani na akhera, na wazidishe waendelee kazi mpaka muda wao waangaliki duniani.
Na majina unaitwa nani?
Naitwa Hafidh Abubakar.
Hafidh Barakallahu fik, ndio maana ya wallah, barakallahu fik.
Abubakar.
Na huyu pia mwenye ambaye alikuja kuongezea hapo kwenye ndinga, huyo anaitwa Abubakar Abad Sauda Abu Lazer Baba Nchumvi International, cameraman mkubwa sana yani. Ewa, nampe kwanza salama apate nafasi ya kusikia vizuri, na mpe neno limoja tu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, Eid Mubaraka. Naam, sisi ndugu zako Waislamu ambao tuko katika mtaa wa Buyenzi.
Naam.
Alhamdulillah, tunawatakia kila la kheri ambao mko katika shughuli kubwa.
Ya kutumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu yetu na atujalie inshallah mwaka kesho pia tukutane katika jambo la kheri kama hili. Wajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, wa kullu amun wa antum bi khairi, Allahumma taqabbalallahu minna wa minkum. Naam, tunashukuru sana. Katika kipindi chetu cha maswali na majibu tunamkuta Hafidh Abubakar, yani wa Abubakar wote wanakuwa na mambo mazito mazito sana. Shekhe wa Abubakar wote washagaona mengi kwenye maisha, ndio maana wanafanya paka vitu bizima bizima. Sijawahi kukutana na Abubakar na jizogo kweli. Naam, tunashukuru sana. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Ni nani atakayekuwa sasa mshindi wa zawadi ya mwisho ambayo tuliandaa, zawadi ya kilo 100 ya maharage, bahasha kubwa, bahasha nono ambayo tunamtafuta mshindi. Maswali matano anapata zawadi ya kilo 100 ya maharage. Kesho Idi Mubaraka kwake, anakula mpaka anasahau kwenda chooni. Utashinda bila udhu. Wewe nijongelee tu utayaona. Tushagaona bingi sana kwenye maisha yetu sisi. Huyu ni sitaki nijitaje. Bado mambo yanaendelea, mambo ya Rais TV. Ni nani atakuwa mshindi wa bahasha ambayo tunaishika? Hii ilikuwa ni bahasha ndogo na tunakomea pana bahasha yetu ndogo na tunaendelea na bahasha yetu kubwa. Ni nani atakuwa mshindi wa hii bahasha ya kilo 100 ya maharage ambayo iko ofisini kwa Rais TV Nurul Islam? Tunamtafuta Muislamu ambaye atajipiga kwenye kifua maswali matano tu, bahasha yako ya zawadi ya kilo 100 ya maharage, na kesho Idi Mubaraka ananyalika kwako au kunialika nakuja kwa nguvu. Hata address yako utaifisha, nitatua kama mchawi, utajijua wewe moja. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.